Sana. Naona niende.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nasikia kunyenyekea sana kukupongeza kwa kazi kubwa ambayo unafanya kwa ajili ya taifa letu na hasa kipekee mageuzi ya kiuchumi. Na mimi ni mbobezi kidogo katika masuala ya uchumi na religious economy. Na nashukuru viongozi wenzangu wa dini ambao wameongea mambo mengi, lakini mimi nitaongelea kidogo masuala ya kiuchumi. Kwanza tunakupongeza sana kwa ajili ya sera kubwa ya Tanzania ya viwanda. Na hii Tanzania ya viwanda tumeona kasi yake ni kubwa sana. Na naitwa Mchungaji Eliona Kimaro wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, natokea usharika wa Kijitonyama, niko na baba askofu wangu, Baba Askofu Dr.
Unaitwa na jina baba?
Malasusa. Kazi hii kubwa ya mageuzi ya kiuchumi yanaonekana wazi katika mambo mengi ambayo unafanya. Na sisi kama viongozi wa dini labda tunaweza tukawa na mawazo kidogo, si makubwa sana, lakini mawazo kidogo ya kuweza kusaidiana na timu kubwa nzuri ulionayo ya mawaziri na viongozi wengine wa serikali. Na kipekee kabisa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam anafanya kazi nzuri sana katika kukutana na vijana ambao ni nguvu kazi kubwa sana ya taifa. Sasa nina mambo mawili makubwa ya ushauri. Kwanza katika suala la uchumi, kwenye suala la viwanda, ni kwamba hakuna namna ambavyo tunaweza tukawa na viwanda bila kuwa na raw materials ambazo zinatokana na agriculture, kilimo kwa asilimia kubwa. Kuna vitu vingine vya madini na vitu kama hivyo, lakini kwa asilimia kubwa tunazungumzia juu ya kilimo. Na kilimo kwa kutegemea matone ya mvua peke yake kwa msimu wa mvua ni vigumu. Tukirudi kwenye irrigation system tunakutana na changamoto kama alivyosema Baba Askofu Dr. Sheo kwamba maji ni shida, hata yale tu ya kutia udhu wa kwenda msikitini kuswali ni shida Tanzania hii. Na research zinaonyesha dunia nzima kwamba maji yanazidi kupungua. Na niliomba Mungu sana anipe nafasi. Hata nimenyosha mkono nikawa nimeuombea, kwa sababu siku nilitamani mno nipate nafasi angalau ya kutoa hoja ya kiuchumi kwenye masuala ya maji. Kwanza nipende kusema hakuna nchi yenye maji mengi kama Tanzania. Tuna maji mengi yanayotuletea wakati mwingine uharibifu mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Baba Askofu, tuna maji mengi mno mno mpaka yanatuletea shida. Haya maji ni tatizo. Ninazungumza na Baba Askofu aliyetoa hoja hapa.
Mheshimiwa Baba Askofu Malasusa ananionea wivu hivyo hivyo.
Nataka kuzungumza juu ya mjumbe wetu Baba Askofu Cheo. Mheshimiwa Rais, haya maji yaliyopo Tanzania ni maji mengi. Na haya maji kama tukiweza kuyatumia vizuri yatatusaidia katika uchumi. Kwanza kuleta ajira ya vijana kwenye suala la kilimo, lakini pia kusaidia uwezekano wa kuongeza viwanda na uzalishaji na kuwa na tija. Kwa hiyo hapa nitaongelea juu ya utatuzi kidogo wa tatizo la maji, lakini pia nitaongea juu ya global marketing, kuwa na soko la nje katika vitu ambavyo tunazalisha. Na once unapofikiri juu ya viwanda, lazima ufikiri juu ya soko la nje na sio soko la ndani. Moja, maji ambayo tunatazamia kuwa nayo na yaliyo mengi yanayotuletea uharibifu kila wakati ni maji ya mvua. Hatujaona na hatujaweza kufikiri to the maximum juu ya uvunaji wa maji ya mvua. Tumetembea katika nchi nyingi za jangwa, na nchi hizi za jangwa zina uwezo mkubwa wa uvunaji wa maji ya mvua na ukatosheleza. Mfano, nchi ya Botswana nimekwenda. Botswana hakuna mto kabisa unao cross kwenye hiyo nchi. Lakini Botswana ni wazalishaji wa nyama wa pili duniani, ya kwanza ikiwa Argentina. Na Botswana ni ya pili duniani kwa kulisha nyama dunia nzima. Na wale hawana mto wala mfereji, wanavuna maji ya mvua na kuyahifadhi kwenye mabwawa. Na yale maji yanatumika throughout, na wanaweza kuwa na uchumi na kucontribute na kulisha dunia kwa nyama kwa kutumia maji ya mvua, kwa uvunaji wa maji ya mvua. Tanzania tuna maji mengi ambayo yanaharibu miundombinu. Hivi kuanzia kesho kutwa, bahati nzuri umekuwa Mheshimiwa Rais, umekuwa waziri wa ujenzi na umejua jinsi ambavyo madaraja na barabara zinavunjwa na maji ya mvua. Na mfuko tu wa ukarabati wa barabara na madaraja huo tu, hizo fedha ambazo zinatumika kila mwaka na kutoka ofisi ya waziri mkuu kwenye masuala ya maafa zilikuwa zinatosha kuyahifadhi haya maji yenye uharibifu kwenye mabwawa. Ombi langu na hoja yangu ya msingi, kama kukiwa na bahati nzuri una vichwa vijana wanaoweza kukusaidia hapa, akina mkuu wa mkoa Makonda na vijana wengine walio na uwezo wa kufikiri, kama tukiwa na uwezo wa kuweza kuwa na kauli mbiu ya kuwa na bwawa moja kila mkoa, kila mkoa tukawa na bwawa moja ambalo litakuwa linavuna haya maji. Kwanza litaprotect barabara zetu na kuondoa ile hali ya uharibifu wa miundombinu. Pili, haya mabwawa yakitengenezwa vizuri katika kisayansi yanakuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi na kutunza samaki, ambayo kwanza tunapata na viwanda hapo hapo vya uzalishaji na kuuza nje ya samaki, lakini vijana wanapata ajira na watu wanapata ajira ndani ya hayo mabwawa, lakini pia tunapata nafasi ya irrigation system ya mwaka mzima na kuondoa hilo tatizo la maji ambalo Mheshimiwa Baba Askofu Cheo amesema hapa, hata maji ya udhu ni shida kwa Tanzania leo. Lakini haya maji tunayaachia, yanatuvuruga, yanaharibu, yanabomoa nyumba, yanaenda kwenye kaya na tunapata shida ya mafuriko. Hazijaanza tu mvua hapa, tayari tuna mafuriko katika mikoa kadhaa na wilaya kadhaa. Ni kwa wingi wa maji tulionayo. Tuna maji ambayo yanatuletea shida na tunapaswa kuyakusanya mahali pamoja. Mheshimiwa Rais, katika kupata uwezekano wa uvunaji wa haya maji, kama atapata nafasi ya kukutana na wataalamu wako, ukipenda tunaweza kuzungumza vizuri zaidi kirefu, lakini najua kwamba kama haya maji yakiweza kutumika vizuri, tatizo kubwa la vijana ambao hawana ajira na wale wanaocheza kamari watapata nafasi ya kuweza kuzalisha, watapata nafasi ya kuwa na Tanzania hiyo ya viwanda itapata hizo raw materials ambazo zitasaidia kwenda kwenye viwanda kama rasilimali ambazo zinaweza zikaenda kusindikwa na kwenda nje na kusaidia wakati mwingine kwenye masuala ya uchumi. Kwa hilo ni jambo la kwanza. La pili sasa na la mwisho, sisemi sana, juu ya global marketing, kuwa na masoko ya nje. Mheshimiwa Rais, tunazungumzia juu ya viwanja, juu ya viwanda, lakini tunazungumzia juu ya agriculture, juu ya kilimo. Lakini hatuwezi kuwa na kilimo na tukawa na Tanzania ya viwanda bila kuwa na mpango mkakati na hatua za makusudi kuwa na masoko ya nje. Na masoko ya nje yatatusaidia sana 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 ku add value vitu tulivyo navyo. Mfano, nilikwenda Nairobi, na kule Nairobi nikakuta mahali kila karibu hoteli nikipita pameandikwa tunapika mchele wa Tanzania. Hapa katika hoteli hii pamoja na vitu vingine, mchele wa Tanzania. Kwa hiyo kuna utapata chakula mchele kutoka Tanzania. Kwa hiyo mchele wetu kutoka Tanzania huko nje una soko kubwa. Juzi nilikuwa Washington DC na Mswahili mmoja kanisani kwetu akaleta akaandalia party tu ya jioni na akawatangazia watu tutakuwa na mchele kutoka Tanzania. Yaani kutakuwa na wali lakini ni mchele kutoka Tanzania. Tulikuta watu wengi kutoka Afrika wanakuja kwenye hiyo harambee kwa sababu tu ya mchele unaotoka Tanzania. Kwa hiyo tuna vitu ambavyo vina nembo, kama vikiweza kuwekewa mkakati, tungeomba utumie mabalozi walioko nje kufanya kazi ya kuhakikisha kunapatikana masoko. Mheshimiwa Rais, uchumi wa Kitanzania, uchumi wa kijana aliyesoma economy pale Morogoro au University ya Dar es Salaam na akagraduate katika degree moja ya uchumi, kumfanya alime, kumfanya afanye biashara ya kuishia Kariakoo, Mwanjelwa wa Mbeya, soko la kwa Sadala Moshi, sijui kuishia sijui kwenye soko la Kirumba pale CCM, ni kumdhalilisha huyu mtu aliyesoma uchumi. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kuwa na haja ya hatua za makusudi kuunganisha mawazo na kupata nafasi ya masoko ya nje yaliyo dhahiri na ambayo anaweza kasaidia. Na hili ni kilio hata cha jana wa ndugu zetu wa madini ambao walikuwa wanazungumza juu ya masoko. Kwa hiyo kijana anayeweza kutoka shambani na aishie tu hapo hapo, tungefikiri kwamba masoko yetu ya ndani hayatoshi.
Lakini tungeweza kutumia masoko ya nje na kilimo chetu kikawa ni kilimo cha kibiashara ya nje na ikasaidia zaidi kuliko wakati mwingine tunapokuwa na vitu ambavyo vinaishia hapa ndani. Najua tuna uwezo wa kusindika na uwezo wa kupeleka nje na uwezo wa kupeleka mahali fulani, lakini tungetamani kuona lile soko la pamoja na kuwa na think tank committee, watu wanaoweza kufikiri katika serikali, ama ni tume utaita au vyovyote vile, lakini wafikiri juu ya masoko ya nje kwa makusudi. Nimefurahi sana kwa ajili ya timu ya mabalozi ulionayo, na ile kusema mabalozi wafanye kazi katika nchi za ughaibuni kuhakikisha kwamba tunafanya mambo yanayoweza kuleta tija katika nchi yetu. Lakini bado kasi ya soko la nje, Mheshimiwa Rais, hiki ni kelele, hiki ni kilio cha sisi viongozi wa dini na watu wengine. Mheshimiwa Rais, asante kwa kuniona na asante kwa kunipa nafasi ya kusema. Asante.
Asante sana Mchungaji Kimaro. Nimefurahi kitu kimoja uliposema hawa wachumi ukiwaachia waende kufanya zile kazi ulizosema ni kuwadhalilisha. Basi niombe Mungu kwamba wachumi wengi wawe wachungaji kama wewe, ili wawahubiri watu wengi katika hiyo knowledge unayoitoa. Hongera sana.